Ukizungumzia suala la live performance kwa wasanii wa Bongo Flava hawezi kumwacha msanii Alikiba aka King Kiba, mfalme huyu wa Bongo Flava. Kiukweli katika upande wa live performance Alikiba na dunia yake nyingine kabisa. Ni msanii ambaye ana uwezo wa kucheza na hadhira, ni msanii ambaye ana uwezo wa kunata na midundo ambayo inatoka live kabisa on the stage. Jana tulishuhudia performance kali kali kabisa kutoka kwa msanii huyu katika sherehe za uzinduzi wa jezi mpya za klabu ya soka ya Simba, Simba Sports Club, ambapo ulifanyika pale Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo tulishuhudia Simba wakitambulisha jezi kwa ajili ya msimu mpya wa 2025 2026, lakini utambulisho huo ukiwa umeambatana na performance kali kutoka kwa mfalme Bongo Flava Alikiba ambaye amekuwa ni msanii pendwa kwa timu hiyo ya Simba kutokana na burudani ama wimbo ambao aliweza kutoa uliogusa mashabiki wengi na kusifiwa na watu wengi hadi mashabiki wa timu pinzani kwa kusema kwamba Alikiba ametengeneza wimbo ambao utaishi milele na milele hadi dunia hii pengine itakapovunjika. Sasa leo hii anakusogezea kile ambacho amekifanya mfalme wa Bongo Flava bana katika stage ya Simba jana. Alikiba ameonyesha uwezo mkubwa sana wa nini msanii akiwa afanye pindi anapokuwa on the stage, hususan katika upande wa live performance. Ameperform vibaya mno, kwa maana na simaanishi ameperform amevurunda, ameperform vizuri kupita kiasi, hali ya kuwa iliwafanya baadhi ya wageni washindwe kujizuia. Jana nilikuwa namwangalia sana mtu kama katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Gerson Msigwa alikuwa amepata ile vibe kali sana kutokana na performance ya Alikiba na kitendo ambacho kilimfanya ashindwe kujizuia kikweli. Tukamwona amepanda on the stage kwenda kumpongeza Alikiba, lakini pia tulimuona akiwa anafuatisha kile ambacho Alikiba anakiimba. Kiukweli ni performance kali kali kali. Kwa upande wangu naweza nikasema hii ni performance bora sana. Ni sherehe ndogo lakini yenye performance ya hadhi ya kimataifa, performance ya hadhi ya nyota tano, na hiki ndicho ambacho wasanii wengi wanatakiwa wajifunze kwa mfalme wa Bongo Flava Alikiba, na ndio maana pengine msanii huyu amekuwa aking'ang'ana katika ile A-list ya wasanii wanaofanya vizuri. Kwenye upande wa live performance, Alikiba hana mpinzani. Naweza nikasema hivyo kutokana na kile ambacho anakideliver, si tu kwa sherehe hii. Nimejaribu kutazama performance nyingi sana za Alikiba na wasanii wengine. Kiukweli katika upande wa live performance Alikiba atengwe katika sayari yake, labda tu katika upande mwingine, lakini kwenye live performance Alikiba ana dunia yake. Tazama hiki ambacho amekifanya Alikiba, kisha tuandikie comment kwenye comment section, usisahau kusubscribe.